As I promised the nation, baraza la mawaziri sasa tumepitisha, tuko na National Infrastructure Fund na tuko na Sovereign Wealth Fund. Funds mbili ambayo tutasaidia kubadilisha ama kutia kasi transformation ya taifa letu la Kenya. Nimesikia wale ambao wanajaribu kuongea wanasema eti hakuna vile unaweza kujenga public infrastructure bila ya kuweka pesa kwenye budget. Ati wanasema ati ile National Infrastructure Fund haiwezi kutengeneza public infrastructure. Mimi nataka niwaambie please, waende kwa madarasa wasome, waelewe, wajue kwamba dunia imebadilika. Tumemaliza stadium ya Talanta. Mimi nataka niwaulize, waliona wapi katika budget ya Kenya kwamba Talanta Stadium inajengwa? We have built it and it was not in the budget. Saa hizi tunajenga Bomas, itakamilika by April. Haijawekwa kwenye budget ya Kenya. It means there are innovative ways of how government can work with the private sector to make sure that we deliver on public infrastructure in a manner that benefits the people of Kenya. And that is the reason why we are moving forward with the National Infrastructure Fund and doubling it up with the National Sovereign Wealth Fund so that we can drive our country on a new trajectory. Unajua watu wamezoea ati kuna njia mbili peke yake ya kuweza kuendesha nchi ama kuweza kufanya mambo ya nchi. Anafikiri ya kwamba lazima utoe ushuru ama ukope deni. Tunawaambia tutatengeneza Bomas bila ushuru na bila deni. Tunatengeneza Talanta bila ushuru na bila deni. Na tutafanya ile transformation ya 5 trillion bila ushuru, bila deni, na Kenya tutabadilisha. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Na kama hawaelewi tutawafundisha, na kama hawajui tutawajuza, ndio wajue ya kwamba we are going to change this nation in our lifetime. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Unajua tumesema ya kwamba tunajenga barabara zingine mpya kilomita 28,000. Nimesema ya kwamba tutabadilisha vile safari ya barabara na tutaweka hapa Nairobi hasa, tutaweka barabara nyingi dual carriageway. Nyinyi mtaona ile barabara kutoka airport hii inapitia hapa barabara ya chini hapa ya expressway. Hiyo barabara tutajenga mpya na tutaifanya irembeke vizuri, ndio watu wakija Kenya wajue sisi ni watu manoma, sisi tunajua vile dunia inasonga. Ama ni aje bwana? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na barabara zizo zingine zote mnaona mambo tunafanya hapo Valley Road. Tunataka kupitisha barabara ingine juu kule gorofa, kule junction tunaweka barabara ingine juu ya gorofa. Nairobi hii tunajenga barabara zaidi. We are going to change this city, ndio Nairobi ionekane city ya maana. Mimi nataka niwahakikishie ile Nairobi River vile tumefanya leo hapa Christmas hapa Mukuru, next Christmas tunafanya pale Nairobi River, kwa sababu tutakuwa tumekamilisha na tumejenga manyumba na wananchi watakuwa wanaishi kule. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Na msijali wale majamaa wengine hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawana maono. Ati kitu wanaturingia nayo, ati wako na formula ya kugawa serikali. Ati huyu atapata 20%, huyu atapata 30%, huyu atapata sijui 50%. Sasa mimi nawauliza wale majamaa, mliambiwa serikali ya Kenya ni yenu? Na hawa wananchi wote hawa serikali yao iko wapi? Hiyo ni ndoto ya mchana, my friends. Hakuna serikali mtagawa. Serikali inaamuliwa na hawa wananchi wa Kenya hawa wote. Wacheni upumbavu. Sijui kama tunaelewana bwana.
Sasa mimi nataka niwaulize, ati majamaa hawana agenda, ati hawana mpango, ati hawana sera, ati hawana maono, ati wataongoza nchi yetu? Ah, please. Ah, hiyo ufala watapeleka mbali sana. Hiyo ni ufala, watu tubebe ufala wale majamaa. Kwanza waende wajipange, watuambie sera yao ni gani ama namna gani? Ati ukiwasikiza wanazurura zurura hapa ati yani wale jamaa hata mimi nawaonea huruma, yani wako chini sana, wako chini, wako chini tu sana, yani kupanga chochote hawana. Kwanza kuna mwingine nilimuuliza juzi, kamuuliza my friend, mnasikia nyinyi? Kuna jamaa mwingine nilimuuliza juzi, nilienda huko nilienda Ukambani, kaenda kufanya barabara. Sasa jamaa mwingine nikamuuliza juzi, kwa sababu alikuwa ananiambia maneno mengi, nikamwambia wewe, mimi sasa ndio napanga barabara ya kwenda kwako. Wewe umekuwa uongozi miaka 50, barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe unatakaje kuongoza Kenya kama akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako hauna? Akili ya kupanga barabara hizi zote, sijui expressway, sijui hiyo ingine, atatoa wapi? Atakuwa nayo? Ati akajaribu kujitetea, akajitetea akasema hapana, huyu mtu Ruto amesema ati mimi nimekuwa uongozi miaka 50, lakini sio hivyo, nimekuwa miaka 40. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, my friend, haya, wacha naomba msamaha, pengine sio 50 ni 40, na hiyo 40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua ya kwenda kwako peke yake lini, how many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa majamaa kama wale, kwanza unajua alisema kitu kingine nikacheka. Ati alisema ile barabara ya kutoka Kibwezi ati kwenda Mutomo ati kwenda Kitui mpaka mahali inaitwa Migwani, ati yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye alipanga akaanzisha. Sasa mimi nikamuuliza wewe, ati sio hata alisema iliishia Migwani, ati alipanga mpaka ikafika Ethiopia. Sasa wewe barabara ya kwenda kwako umeshindwa, ya kwenda Ethiopia ndio utapanga? Please. Yaani, hii dunia iko na shida bwana. Hawa jamaa wako na shida mingi tu sana. Ati sasa ukiwasikiza story yao, oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Ati hiyo ndio ajenda yao. Hawa watu wako chini bwana, wako chini sana, bure kabisa. Anyway, wacha tuwachane na hawa, sisi tupange mambo yetu, si namna hiyo? Tunaweza, hatuwezi? 5 trillion, mimi natangaza hapa 5 trillion, hiyo program tumeanza tayari na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele in our lifetime.